Vibarua vyako wewe vinakuwa vigumu, ufanikiwi kwa shauri ya dhambi. Yaani dhambi inaondosha riziki kabisa. Wewe unaenda kuomba kazi unakunjiwa uso, midhambi uliokuwa nayo. Na ibilisi lazima akuwekee dhambi mbele ili mambo yawe magumu. Sasa ili ukiomba Mungu akubali, kwanza dhambi zitakate. Si kwamba Muislamu hafanyi dhambi, lakini anafanya dhambi kwa bahati mbaya kweli kweli, na akifanya hana utulivu mpaka atubie. Sasa wewe unaishi kwa uzinzi, hapo kwenye simu yako una mipango ya kufanya uzinzi. Haya makosa makubwa, kwa sababu unaweza ukazini watu wenye majini mahaba, ukajikuta vile vivuli vimekuvaa, ukapigwa umaskini. Waislamu, zinaa mbaya sana. Aloumba mwenyewe anasema hili jambo baya. Nani baya kweli? Alikuwepo mwanamke mmoja, kila mwanaume anayemuingilia anakufa, kila anayemuingilia anakufa. Sababu alikuwa na majini mahaba wakali, wakorofi. Unaenda kukutana na vitu kama hivi, shamkosea Mola wako, unapata na mitihani. Sasa hizi sadaka hizi zinaondosha dhambi, lakini mbali ya dhambi, wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, hali zao Mungu ndio anajua mpaka sasa hivi, sisi hatuwajui hata wakoje. Hii sadaka pia ni vyema ukamtolea mzazi wako. Lakini nasema tena, Waislamu, sijui nikuambieni lugha gani muelewe. Yaani mimi mlango ule wa sadaka nimeuweka mbele kuliko chochote, na unafungua hatari. Ambia tumeelezwa atakayefanya jema moja atapata 10 mfano wake. Kwa nini mimi nipate 8, nipate 9? Ile yakini ile, wallahi ile yakini ile. Mimi mara nyingi nafikiriaga kama nina jambo linahitaji milioni, basi naitafuta laki, hata kama sina kitu ndani. Yaani naitoa kwa yakini, naambia Mungu pale kwenye laki mita pale. Mungu si muongo kabisa. Sema hivi, Allahumma inni ad'uka kama amartani, mimi naanza kukuomba kama ulivyoniamrisha. Umeniambia nitoe, sasa mimi nakupa hii hapa laki nzima na 1 2 3, fastajib li kama wa'adtani, na kuomba unijibu kama ulivyotoa ahadi. Kodi ya nyumba inanisumbua. Alafu mmalizie innaka la tukhlifu almi'ad, wewe huendi kinyume na ahadi zako. Anna wa'da Allahi haqq, ahadi zako ni kweli. Mimi ni kiumbe wako, niko ndani ya msikiti na 1 2 3, hii sadaka yangu ifanye kazi pale haqa.